Na mabwana, kwanza kabisa niomba nitambue meza kuu pale, katibu wangu Baraza la Sanaa na Utamaduni Dr. Mapana, kiukweli kushukuru sana kwa kuendelea kuweka nguvu katika sanaa na utamaduni, na nikwambie wazi tunakupenda sana sana sana, nakushukuru sana. Lakini kwa kipekee naomba nikushukuru sana Madam Rita, sana kushukuru Madam Rita kwa sababu mimi natambua ugumu wa kuandaa vitu kama hivi, lakini umekuwa na consistency kuanzia sasa toka 2006 mpaka sasa miaka 15 sasa hivi. Na najua katika jambo lote haliwezi kuwa siku zote tu lina raha, lina shida na raha, lakini umesimama kuhakikisha kwamba unapigania maisha ya vijana kutoka mtaani, na kiukweli umenyanyua vijana wengi sana. Ndio. Na mimi kama kijana mwenzao mwanamuziki natambua haso za kuhangaika katika muziki kutoka. Kwa hiyo mtu anapopata platform kama hii, yani unafanya kitu kikubwa sana, Mwenyezi Mungu atakulipa. Lakini kingine ni kushukuru kwa kunipa nafasi ya kuwa kama mgeni mwalikwa, guest of honor, sio kwa Kiswahili inaitwa mgeni maalum, sijui mgeni rasmi. Ni heshima kubwa kwa sababu sio mara nyingi tunapata nafasi hizo. Hii ni moja ya kuonesha kwamba nawapa value wanamuziki, sio tu kupitia Star Search, lakini kunialika mimi kuwa kama mgeni pale maalum, manake amenipa hadhi, amenipa nafasi na kushukuru sana madam. Lakini kingine niwashukuru sana majaji. Jaji, miongoni mwa vitu ambavyo mvifahamu, wale majaji waliokuwa pale mimi nawaheshimu sana. Na niwaambie ukweli kabisa, Mungu wangu shahidi, kila mawazo yao wanayotoa mimi huwaga najitahidi sana kuwafanya. Yaani najifunza vitu vingi sana kupitia mambo yao wakiyasema, wakifanya interviews, wakizungumza hapa kwenye vipindi. Kakaangu Master J, Salama J pale, Zombie. Yaani pengine wao hawajui, lakini mimi ni watu ambao najifunza sana mziki wangu, karia yangu kupitia maneno yao wao na maelekezo ambayo wanayatoa kuyafundisha kuhusiana, wakizungumza tu wakichambua kuhusiana na sanaa. Lazima nitake note, namwambiaga Zombie, wajua Master J anaongea hichi kitu usikipuuze, ujue kina mantiki. Yani kiukweli kabisa na mimi kiukweli Master J nakushukuru. Na Zombie anajua mimi nachukuliaga yani positive kabisa, kwa sababu lazima napenda mtu ambaye anaongea kitu cha uhaki, either ni kichungu au kitamu, lakini kiuhaki ndicho kitachotusaidia. Na Jay umekuwa unasema vitu vya uhaki, hata vingine ni vichungu kwetu kumeza, lakini ni uhaki. Na nikwambie ukweli, mimi najitahidi sana kuvifanyia kazi kwa uwezo wangu aliojalia Mwenyezi Mungu. Kingine niwashukuru sana watu ambao wameendelea kusupport Bongo Star Search. Support yenu unaitoa sio tu kwa Madam Rita, lakini kwa vijana wa Kiafrika, vijana wa Kitanzania, mnakomboa maisha ya watu. Tunashukuru sana, muendelee kusupport Bongo Star Search. Shukuru pia Star Times. Kwa kweli sio jambo dogo, na muendelee kuisupport Bongo Star Search na mweke budget, mnende East Africa, muende Afrika nzima. Lakini niongee neno moja kwa washiriki ambao wameingia top 3 na hata wale ambao hawajabahatika wametoka. Nataka watambue kwamba wao kushiriki tu BSS ni washindi. Nitakwambia ukweli moja, wakati mwaka mmoja, wakati mimi na Haso, kuna mtu mmoja aliomba anisaidie kutoka kimziki. Akanambia kama wewe mwanamuziki kweli nikupeleke BSS, nikakimbia. Wallahi sidanganya. Niliogopa mimi hata kusogea hapa sikusogea, nilikuwa naogopa. Kwa hiyo wao wameweza kuwa na nguvu ya kusogea na kushindana, basi ni washindi na safari yao sio ndio imeisha, ndio inaanza hapo. Lakini katika mashindano yote lazima tukubali, lazima mmoja tumpe ushindi. Haimaanishi wengine watakuwa na sio wazuri, sio wakali. Wao ni washindi na safari yao imeanza. Na kwa kukazia tu madam, mimi leo hapa, madam, mimi hapa leo kuna vijana wawili nimewaona.
Nimewaona na sio tu kuona, nimetamani kuwasaini. Na nitakapomaliza mchakato wenu tawaomba mimi nipate wasaa nao, nizungumze nao, tukiridhiana basi tuwasaini Wasafi. Msingependa nipoteze muda wenu, lakini kushukuru sana madam kwa nafasi hii. Lakini kingine pia ningependa kumpongeza rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutulindia amani, amani ambayo inatufanya leo tunafanya tamasha mpaka muda huu kwa uhuru kabisa. Wenzetu huko wengine wanapata matatizo, lakini sisi katutunzia amani na tunamwomba aendelee kutuwekea nguvu katika vitu kama hivi, na serikali nayo, Dr. Mapana huko hapa, tunaomba tuiwezeshe BSS. Asante sana, nashukuru sana.
Umefanikiwa? Asante sana. Sasa umefika ule wakati wa kuwatambua washindi, hivyo naomba top 3 wapande kwenye stage, top 3, na kisha naomba bahasha ya mshindi wa tatu ili Madam Rita, Chief Judge, aweze kumtaja. Nitawaita meza kuu muda si mrefu, mjiandae, lakini kwa sasa naomba top 3 kwenye stage upande wa kushoto kwa Diamond tafadhali. Ehe, naomba bahasha ya mshindi wa tatu. Naomba bahasha. Watatu. Na mshindi wa tatu kwenye Bongo Star Search Season 15 Beyond Borders ni
Martha Maya from Uganda.
Thank you. Martha, asante sana, hongera sana. Niwakumbushe washiriki wote hao wamepata kilo 20 kutoka Bwana Sukari, lakini pia wamepata kujienjoy kwenye boat cruise ya Trans Africa Shipping Company. Mshindi wa tatu atapata milioni 1, ndio Martha May. Wa pili atapata milioni 3, na mshindi wa BSS msimu wa 15 atapata milioni 20 na kwenda all expenses paid trip to South Africa courtesy of Trans Africa Shipping Company. Bila kusahau hawa wote watatu wanapata kurekodi ngoma zao kupitia studio za Empire bure. Yeah. Sasa Martha, asante.
Martha.
Congratulations. Ehe, tumebaki na washiriki wawili. Pata shika, nguo kuchanika. Naiomba meza kuu kwenye stage tafadhali. Naiomba meza kuu kwenye stage. Naomba bahasha za mshindi wa kwanza na wa pili tafadhali. Bahasha za mshindi wa kwanza na wa pili.